Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoka kuiburuza mabao matatu klabu ya soka ya Biashara United katika mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC siku ya leo, klabu ya soka ya Simba Sports Club inatarajiwa kushuka dimbani kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, ambapo taarifa za mwanzo kabisa, taarifa za awali kutoka kwa bodi inayosimamia ligi kuu Tanzania bara TPLB waliweza kupanga ratiba ya mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Ni kwamba mchezo huo ungetakiwa kuchezeka saa 1 usiku, lakini kwa upande mwingine siku ya jana tuliweza kupata taarifa kwamba mchezo huo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji uliweza kurudishwa majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa. Na siku ya leo tena tumeweza kupata taarifa ni kwamba kupitia kwa bodi inayosimamia ligi kuu Tanzania bara wameweza kurejesha mchezo huu kutoka saa 10 jioni, sasa utachezeka katika muda wake ule wa awali ni saa 1 jioni, ambapo kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeweza kuthibitisha taarifa hizi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji sasa utachezeka majira ya saa 1 usiku na si saa 10 jioni kama ilivyokuwa imepangwa na bodi ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kama ni mdau ambaye uko Dodoma unayefuatilia mchezo huu, upo katika nchi yote ile katika ardhi ya Tanzania, basi muda maalum wa mchezo huu kwa sasa ni saa 1 usiku na si saa 10 jioni kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali. Lakini kuelekea katika mchezo huu tayari kocha Pablo Franco Martini ameweza kutaja orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, akianzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ambaye bado hayuko fiti 100% ni Dennis Kibu. Mchezaji wa pili ambaye bado hayuko fiti ni Jonas Gerard Mkude. Mchezaji wa tatu wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye bado hajatengamaa vizuri, kwa sababu ukiangalia alivunjika kidole, ameanza mazoezi mdogo mdogo, lakini bado hajafiti 100% kuhimili mikiki mikiki. Na kocha Pablo Franco Martini ameweza kukiri na kusema kwamba mchezaji Shomari Salum Kapombe aliyepata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Biashara United, mchezaji huyo Shomari Salum Kapombe siku ya leo atampumzisha kwa sababu jopo la madaktari wa klabu ya soka Simba wameweza kumpa Shomari Salum Kapombe siku 5 za mapumziko ili aweze kurejea katika utimamu wake ule ambao watu wengi wamezoea kuona. Kwa hiyo kocha Pablo Franco Martini ametumia advantage hiyo kumpumzisha Kapombe ili aje kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana siku ya leo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula, ikumbuka katika mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Biashara United alikuwa na matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo siku ya leo vile vile Aishi Salum Manula atakwenda kukosekana katika sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Bila kumsahau mchezaji mwingine ni Hassan Dilunga Saleh ambaye pia naye anauguza majeraha yake ya goti ambaye aliyapata katika akiwa mazoezini. Lakini wachezaji ambao wamerejea katika squad ya Simba ni Kibu Dennis pamoja na Sadio Kanouté ambao katika mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United walikosekana. Hii ni kutokana na kuwa majeruhi. Lakini kwa upande mwingine, story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na ratiba kamili ya mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kurejeshwa muda wa saa 1 usiku na si saa 10 kama ilivyokuwa imepangwa hapo katika raundi ya kama ilivyokuwa imepangwa na bodi ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kama ni mdau upo nyumbani, saa 1 ndipo utakwenda kutazama mchezo huu kupitia Azam TV, bila kusahau kwa upande mwingine hapa hapa ndani ya Top 5 Media tutaweza kukurushia matangazo haya moja kwa moja, yani live. Kama huja subscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kutazama mchezo huu wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Kama huja subscribe, subscribe. Asante, bye bye.